Miaka 10 iliyopita, kabla Chadema haijaingia, kabla Sugu hajawa mbunge, anajua hali iliyokuwepo Mbeya. Mtu aliyekuwa mama aliyekuwa anauza mboga mboga hapa miaka 9, miaka 10 iliyopita hakuamini kama siku moja Mwambele itapita barabara ya lami na taa za sola kama vile. Hiyo ndiyo Mbeya niliyoikuta mimi, hiyo ndiyo Mbeya ambayo mimi nilianza kuwa mbunge miaka 10 iliyopita. Ndugu zangu, asiwadanganye mtu kwamba kazi haijafanyika. Mimi nimekuwa mbunge wa jiji la Mbeya mwaka 2010, wote ni mashahidi. Barabara za lami tulikuwa nazo kilomita 9 tu jiji zima, lakini leo nasimama mbele yenu hapa, tuna barabara ya lami za lami zaidi ya kilomita 70, zaidi ya kilomita 70 kutoka kilomita 9. Barabara mpya za lami zilizojengwa 2015-20, Isyesye Itezi Lelini lami, Forest kwenda hospitali ya mkoa lami, Kabwe kwenda Isanga lami, Makunguru kwenda Mama Joni lami, Iyunga viwandani lami, Mwambene hadi Tembe la Lelini lami, hiyo hapo. VETA kule juu lami, Mama Joni kwenda Mgwasi hoteli, tena ndio ruti inayopita siku hizi lami, Itiji kutokea Majengo lami, Fine Mafiati kwenda Mwanjelwa lami, Tafisa kutokea Maanga lami, Mahakama Kuu kwenda Magereza lami, Kaunda kwenda Azimio kule shule ya msingi lami, achia mitalo sijui nini na nini. Uongo mtupu kusema eti kwamba ndio kwanza. Tena niwaambie ni wana Mbeya, hata kama najua tunaenda kung'oa nchi, lakini hata kama inatokea eti hatung'oe nchi, nyinyi chagueni tu, kwa sababu mkinichagua mimi ndio vizuri, si ndio wanaleta ligi, wanakuja kushindana ili wamng'oe Sugu, wataleta hiki, wataleta hiki, wataleta hiki, wataleta hiki. Mitaro ya barabarani, madaraja huko pembezoni. Mimi nimekuwa mbunge, kulikuwa hata madaraja pembezoni, kila ukienda unakuta mabanzi, lakini katika kipindi hiki tumejenga madaraja zaidi ya 10, ndugu zangu, 11 tumejenga huko pembezoni, na mnatembea mnayaona, ndugu zangu. Umeme, mimi nimeingia hapa, kata za pembezoni zilikuwa hazina umeme, hata Ivumwe kule mwisho kulikuwa hakuna umeme. Nikasema kitu kimoja wakati ule, kama mnakumbuka, nikasema hili ni jiji, mimi naenda kuwa mbunge wa jiji, sitakubali hata kidogo sehemu moja ya jiji ionekane kama kijijini. Kama mimi ni mbunge wa jiji, nataka maeneo yote yawe kimjini mjini. Leo hii nenda Itua pale go down tulipokuwa tunafanya mikutano. Zamani tulikuwa tunafanya mikutano pale tukiwa kijijini kabisa, lakini leo unaenda Itua kuna mpaka maduka ya jumla, mpaka lami imefika mpaka kule. Kila siku mimi nafanya mazoezi, natembea kwenye lami na najisikia vizuri kwa sababu natembea kwenye barabara ambayo nimechangia kuipigania kwa niaba ya wanambeya wenzangu, ndugu zangu. Peoples, kipaumbele changu cha mwaka 2020 2025, kila wakati lazima nije na kipaumbele. Nilipoanza 2010 nilikuja na vipaumbele takriban 7, kwa sababu mlikuwa hamnifahamu. Kwa hiyo ilibidi lazima niwawekee target ya kunipima. Nikaingia bungeni mkanipima, mkajua kwamba hili jembe tumelituma linakomana, linafanya vitu ambavyo tumemtuma. Mkiniambia kaseme hiki nasema, mkiniambia kafanya hivi nafanya. Hata pale masela wangu wa Kabwe aliponiambia komaa, ikibidi rusha ngumi, nilirusha ngumi bungeni. Mnataka nifanye nini ndugu zangu? Kwa ajili ya Mbeya ndugu zangu. Peoples, kipaumbele changu cha mwaka 2020 25 ni kuhakikisha tunamaliza kabisa tatizo la maji katika jiji la Mbeya. Mliokuwepo kwenye mkutano wa Rais Magufuli alipokuja mlinisikia. Mimi nilifuatilia nikagundua kwamba tatizo la Mbeya maji sio tatizo la miundombinu. Kikwete alituletea, Kikwete alileta mradi wa maji, au niseme mradi wa maji ulikuja wakati wa Kikwete kutoka Ulaya, European Union. Nani ofisi zao zilikuwa pale Kalobe. Ule mradi mkubwa sana wa siji mwa maji walituletea wazungu. Leo wale wazungu walijenga miundombinu ya maji, walitujengea miundombinu ya maji. Tatizo letu sisi ni chanzo cha maji. Mimi nikaongea na wataalamu Nikaenda kwa wataalamu pale shirika la maji Mbeya MUWASA sio, nikakutana na mkurugenzi yule mstaafu, nikamwambia ndugu yangu, hatuwezi kugombana kila siku mpaka mbunge inafika time unaamka kwenda kanisani maji hayatoki, unaenda hujaosha maungo. Nikasema ni nini tunatakiwa kufanya ili tatizo la maji liishi? Akaniambia, mheshimiwa, andiko ni hili hapa, tumeshaandika. Kinachotakiwa maji yatoke Mto Kiwira ni kilomita 31 kutoka hapa, zinatakiwa bilioni 70, huu mradi unakamilika na Mbeya maji yatapasua mabomba. Nikaanza kufuatilia kwa level ya wizarani, nimefuatilia mpaka kwa rais alipokuja, mlinisikia wakati namwambia, akabaki tu anatikiza kichwa, anaona kichwa hiki kingeniunga mkono ningetisha, dunia ndio ingejua mimi ni rais bora kabisa. Hakuna kuunga mkono mzee, tunakushauri kutoka huku huku ufanye kazi. Kama uwezi, mpishe Tundu Lissu, atatuletea maji kutoka Kiwira tumalize hili tatizo la maji katika jiji la Mbeya. Kwa hiyo kipaumbele changu mimi ni kuhakikisha ule mradi wa maji kutoka Kiwira unatekelezwa kati ya 2020 mpaka 2025. Ndugu zangu, nitaongea na rais, nitaongea bungeni, nitaongea na kila nitakayeweza kuongea naye. Sitakuja kuomba kura hapa tena 2025 kama maji hayajafika hapa kutoka Kiwira, ndugu zangu, au watatuambia watakakotoa maji, lakini lazima swala la maji Mbeya jiji liishe kabisa, ndugu zangu. 2010 vilikuwa 7, tukavitekeleza, mkatupima. 2015 nikawaambia sasa mmeshanijua, nikaomba kipaumbele kimoja tu kwenye afya, vituo vya afya. Vituo vya afya ambavyo mbunge ameshughulika navyo, amepeleka fedha Iduda, Itezi, Tembela, Kalobe, Ilemi, Iganzo, Itiji, Iyela. Huku kote mbunge amepeleka sio chini ya milioni 5 kwenye kila kituo kwenda kuchangia juhudi za wananchi. Asije mtu hapa akasema mimi nimefanya hivi nime. Kila mradi ni wa kwenu wananchi. Mimi sikai Tembela. Watu wa Tembela ndio wanasema tunataka zahanati itajengwa hapa, mbunge tuchangie. Mimi naangalia nitoe wapi milioni 10, napeleka milioni 10. Tumetumia zaidi ya milioni 294 na laki 8 na senti kadhaa, karibu milioni 300 katika miaka hii mitano kwa ajili ya miradi hii ya wananchi, na vitu vinaonekana vimesimama. Sasa hivi vipaumbele vyangu ni viwili. Umri ushakuwa saizi, ishakuwa busara zimeongezeka, hata zile mishemishe za serikali nazijua, yaani naijua serikali saizi inafanyaje kazi. Kwa hiyo nachukua vipaumbele viwili vizito niende nikakomae navyo. Nakomaa na maji kutoka Mto Kiwira na nakomaa na barabara 4 kutoka Uyole mpaka Mbalizi. Lazima tuwe na barabara 4 zikatize pale katikati, ndugu zangu. Hiyo ndio ajenda yetu ya sasa hivi. Na hili sikuanza nalo leo la barabara 4. Nilianza nalo toka enzi za Kikwete. Kila siku ananipiga fix. Kila siku anasema hivi. Alipoingia Magufuli akaingia kwa Mkwala, wakasema tunapiga barabara 4 sasa hivi. Wakavunja nyumba zetu. Watu tunasahau, walivunja nyumba kutoka Uyole mpaka Iwambi kulia na kushoto. Ilikuwa ukipita Kabwe utafikiri pamepigwa bomu, kumbe wameshapitisha magreda kuvunja maduka. Wazee wangu, ndugu zangu wa Mbeya, wengine walivunja wenyewe nyumba zao ili kupisha hizo barabara 4. Lakini sana wana Mbeya wenzangu, kwa unyenyekevu wote nawaomba, nimesimama mbele yenu, nawaomba mnipe tena kura zenu siku ya Oktoba 28 ili basi niendelee kuifanya hii kazi, kwa sababu hii kazi niko nayo vizuri.